Tumshauri mdogo wako Ali Shaban Kamwe, tayari Bugatti amesharudi.
Unajua nyinyi mnaharibu majina. Kuna Ali, kuna Alphonse. Ali mimi, Ali Omari Mikoa, yule ni Alphonse. Kwa hiyo sema mshauri ndugu yako Alphonse. Mbona majina mnabadilisha nyinyi?
Alphonse ndo nani?
Yule msemaji wa Yanga, yule sio Ali. Yule anaitwa Alphonse. Kuna Ali na Alphonse. Ali wewe, Ali mimi, yule nani anaitwa?
Ali Shaban Kamwe.
Alphonse.
Hilo jina umelitoa wapi?
Mimi si ndo najua mdogo wangu yule.
Kwa Ali Kamwe ana majina mengine.
Yule anaitwa Alphonse. Kwa hiyo ulisema ni mshauri nini?
Mzee Magoma anamuita Ali Simba, wewe unamuita Alphonse.
Unajua, ngoja nikwambie, siku zote Waswahili wanasema adui yako ukiona moto unawaka basi ongeza moto wake zaidi.
So mtetee.
Wewe pata picha leo anasema kaongezewa mkataba kati yake na nani? Na Dar es Salaam Young Africans. Pale alikokwenda anafanya kazi Alphonse. Alphonse na Bugatti wakikaa pamoja kuna nini, moto unakwenda kuwaka brother.
Lakini msemaji anaweza akawa Ali, alafu aje akawa tu afisa, akawa mkurugenzi tu hapa.
Unawapangia. Kwa hiyo namwambia Alphonse akae tayari. Kwa maelezo ya Bugatti leo anarudi. Shehe, kama kulikuwa na 50 na gaika 25 kwa 25. Alafu umeona wapi mafahali wawili na kazi zimoja?
Kwa Ali Fahari.
Na kwao.
Ali Fahari.
Na katika mamwinyi wako wengi katika dunia, lakini kila mmoja anakuwa mwinyi katika eneo lake. Brother, tuombe tu muda utakuja kuongea. Alphonse na Bugatti wakae sehemu moja. Wallahi na hapa mbele waandishi wa habari mtakuja kuniambia kitakachotokea.
Ogopa Mungu na teknolojia ya Kisugu.
Yaani nasema hivi, Alphonse na Bugatti wakikaa pamoja, kinachokuja kutokea ni waandishi wa habari mtakuwa mashahidi.
Kwa hiyo Bugatti anaweza akaondoka pale. Akamwacha Ali Kamwe kijana mdogo aendelee na jambo.
Kwanza saa hizi mimi ninavyojua Alphonse anatia ubani kwamba anasema ukisugu kasema bwana adhabu hajatumikia. Leo nendeni mkamuuliza kama anaweza kukiri kwamba adhabu imeisha.
Amekiri mwenyewe.
Mimi na Alphonse tuko pamoja, na juzi nimeongea naye kwenye simu, vipi mdogo wangu, akanambia pigia hapo hapo. Adhabu haijaanza ile.
Haijaanza au haijaisha?
Haijaisha na haijaanza. Maana yake kuanza lazima utumikie.
Miaka miwili Kisugu. Miaka miwili kakaa. Na JSM amempa tena mkataba miaka miwili.
Kuna adhabu miaka miwili na kutumikia adhabu ni vitu. Mimi leo mahakama inakuamuru kwamba wewe unakwenda jela kwa miezi miwili. Ukakimbia pa jela ukwenda, adhabu umeanza hiyo. Umetumikia adhabu.
Kwa mbona Mzee Magoma akashinda kesi na watu bado wako madarakani na maisha yanaendelea?
Mimi nafikiri hayo majibu mazuri mzee Magoma anaweza kuwa nayo. Na pia uende kuwauliza vipi nyinyi muhimili wa serikali umetoa amri nyinyi hamtaki kufuata, utaenda kuwauliza na wao.
Wako South Africa.
Basi wasubiri warudi. Alafu waulize pale hapo, jamani imekuaje? Amri ya serikali imetoka nyinyi hamtaki kuisikia amri ya mahakama. Kwa sababu unapozungumzia mahakama unazungumzia moja katika mihimili mitatu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge, mahakama na serikali yenyewe. Maana yake maagizo ya serikali yana nani ya mahakama inatakiwa kufanyaje? Kutekelezwa. Kwa swali uliloniuliza mimi kabla mimi sijajibu, msubiri rais wao injinia akirudi muulize, bwana barua ya mahakama umeipata?
Wanasema mmemtuma
Nani katumwa?
Magoma
Kwa hiyo katumwa na mahakama.
na kina Kisugu.
Kwa hiyo barua imeandikwa Kisugu.
Nyinyi sio mnataja ati chokochoko.
Bwana, mimi nafikiri kikubwa niwaambie tu wana Simba.
Ndio.
Tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa, ziko mtaani. Kikubwa tununue tiketi, tuendelee kutengeneza rekodi yetu kwa sisi mashabiki bora katika bara la Afrika, lakini pia mashabiki bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juzi waandishi mmekuwa mashahidi, nafikiri tumekusanya zaidi ya milioni 835 ili kuhakikisha kwamba sisi ndio mwaka huu mashabiki waliingia wengi na pesa tumepata nyingi.
Na timu inafanya vibaya.
This is football.
Kisugu. Lakini watu wamepinga hiyo, wamepinga hiyo.
Nani aliyepinga?
Wananchi
Aliyetoa nani?
TFF.
Waambie wakawapinge TFF.
Kisugu, kuna mchambuzi mmoja jana amesema kwamba ukisema una timu imara, atauliza timu yako ni imara kama Yanga, na akasema pia Yanga ndio standard ya mpira wa Tanzania, kwa maana wengine
Yaani timu yako ili kuipima unatakiwa ipime kwa level ya
Wewe kwanza umepima kipimo gani kama wewe ni mchambuzi? Maanake mimi napojua siku zote kuna mchambuzi na kuna msimulizi wa mechi. Sasa wewe huyo umemwangalia kweli ni mchambuzi, na kipimo gani ambacho ulichokitumia mpaka mimi unakuja kuniuliza kwamba wewe ni nani? Ni mchambuzi. Mchambuzi yoyote anakuwa na heshima na ubora wa Simba mwaka huu, namna ambavyo usajili wafanyaje waliofanya. Na kigezo cha kwanza kuonyesha kwamba ubora huo wachezaji wote tuliowasaini wametoka katika timu za nini? Za taifa.
Shukrani.
Kwa ujumla ni kwamba tukio la Morogoro linakuwa limemalizikia hapo. Hiyo itakuwa ni tarehe 24. Kwa hiyo wanahamasa wote tunakwenda na kurudi siku hiyo hiyo.
Lakini kama utataka kulala Morogoro unaruhusiwa kulala, lakini usitusingizie Simba tumekulaza Morogoro.
Unatoa siri.
Kuna wengine wana mipango yao wanaipitishia humo humo. Tupo kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba, kumbe wenzako tumerudi. Sasa wewe kama unalala sema tu unalala Morogoro, una mipango yako. Sisi tunarudi siku hiyo hiyo kwa sababu SGR ipo hapo Morogoro kuturejesha Dar es Salaam. Around saa 3 tuko mjini hapo mpaka saa 4 saa 5 kila mtu ameshaingia kwao, tumemaliza uzinduzi wa wiki ya Simba. Hiyo ni tarehe 24. Tarehe 25 itakuwa ni mapumziko, maana kashikashi ya Morogoro ni nzito kidogo. Tarehe 26 itakuwa ni siku ya draw. Safari hii katika wiki yetu ya Simba tuna Shabiki Day, tuna siku maalum ambapo tunayakutanisha pamoja matawi ya Simba nchi nzima na kucheza shindano maalum. Ni Simba Week Bonanza, ambapo matawi yote ya Dar es Salaam na matawi yote ya nchi nzima yatakuja kushiriki katika mechi mbalimbali. Bonanza letu litafanyika katika uwanja wa Mwembe Yanga hapo Temeke kuanzia asubuhi mpaka jioni. Katika tamasha hilo kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na michezo ya kinadada na kutakuwa na mechi za matawi mbalimbali. Hivyo basi, tawi lolote ambalo linahitaji kushiriki kwa kuleta timu wajiandikishe, tatoa utaratibu maalum, wajiandikishe kwa ajili ya kushiriki katika tamasha hili ama katika bonanza hili, na zitakuwa ni mechi za watu 7-7. Na nichukue nafasi hii kusema kwamba kila tawi lilete wanachama ama mashabiki wake. Usichukue watu kutoka sehemu nyingine. Tunataka matawi kwa matawi yacheze ili kutengeneza umoja, ili kutengeneza mshikamano na upendo na kufahamiana wana Simba. Kwa hiyo tunataka kuona kamati ya roho mbaya wanakuja kamati ya roho mbaya wenyewe, mpira pesa wanakuja mpira pesa wenyewe, SDF wanakuja SDF wenyewe, Terminal wanakuja Terminal wenyewe. Msilete majeshi, njoeni tucheze wenyewe, kwa sababu lengo sio ubingwa, lengo ni sisi kufurahi na lengo ni kutengeneza umoja na mshikamano. Asa bonanza litakuwa tarehe 27. Siku moja kabla bonanza, tarehe 26 tutakuwa na draw maalum. Sisi mambo yetu tunayafanya kitaalam sana. Kwa hiyo kutakuwa na draw maalum kwa ajili ya kupanga makundi, nani anacheza na nani. Draw na yenyewe ni shughuli vile vile tutaifanya tarehe 26 katika tawi la Shibam Magomeni Mikumi. Kwa nini nakwenda kufanya Shibam? Tawi la Shibam niwaambie ni katika matawi makongwe no ya Simba Sports Club, ni katika matawi anzilishi ya Simba Sports Club, na safari hii kwa upekee kabisa tumeamua kulipa thamani tawi hili kwa kwenda kulitembelea na kwenda kufanya shughuli ya draw katika tawi lao pale Magomeni. Kwa hiyo tarehe 26 baada ya swala ya Ijumaa saa 8 ule ushibe, nenda kwa Fetete kale biriani. Baada ya kula biriani uje umeshiba, hakuna chakula hapo, uje umeshiba. Baada ya hapo tunakwenda kufanya draw ya kupanga makundi, nani anacheza na nani, tarehe 26. Tarehe 27 ndiyo draw yetu, ndiyo bonanza letu Mwembe Yanga.